Sawa, kila mtu anaongea kile ambacho anachokiona kwake kiko sahihi. Lakini mimi namshukuru Mungu. Kila analiongea Mwenyezi Mungu ndo atakayewalipia.
Ndio. Sawa.
Ningekuwa na matatizo haya ningekwambia nipeleke pahali, fanye hivi, fanye hivi.
Ndio.
Lakini sina hayo matatizo. Na hapa namalizia tu miogo yangu ile kung'olea, kupalia, basi hapa tunataka nioe. Kwa hiyo maisha mengine yanaendelea.
Ah, okay, sawa. Sawa sawa shehe wangu. Basi tunashukuru Mungu kama ni hivyo, sawa.
Inshallah.
Inshallah.
Haya basi mimi naenda hapo kwa mzee Tizo. Mwenyezi Mungu akijalia tutapata kuonana tena.
Wewe sawa shehe wangu, inshallah.
Haya.
Yaani sijaamini kama ungeweza kutokea, maana siku ile ule ukimya wako ulinipa hofu sana, lakini nimeamini kwamba ukimya naye ni jibu moja tosha.
Usijali. Mimi nimekuelewa.
Kweli
Ila sijaamini kama unanipenda.
nakupenda kweli, nakupenda sana, na upendo wangu sihitaji uishie kama humu mtaani. Mimi nahitaji nikuoe kabisa.
Kweli?
Yeah.
Vipi nikienda kusema nyumbani?
Yaani hilo wewe usiwe na shaka. Yaani hata leo kamwambie mama baba kama mimi nahitaji kuja kuoa.
Basi sawa, kama hivyo nashukuru, maana sitaki kuchezea hisia zangu, mimi nishachoka. Haya.
Nasikia shoga yangu kwamba kuna mwanaume anataka kuoa.
Ah, shoga yangu hata salamu.
Basi samahani. Haya, nasikia anataka kuolewa na Kinyonga.
Shoga yangu. Kweli Kinyonga mimi bwanangu, lakini kwa kunioa sidhani. Sema kweli. Kweli mimi Kinyonga nilikutana naye, akanitongoza, nikamkubalia. Baada ya kwenda kwake shoga yangu, maajabu zilo nguvu za kiume hana.
We, sema kweli.
Kweli.
Lakini simkubalie tu akuoe shoga yangu.
Mimi siwezi kukubali kuolewa naye.
We, kweli?
Kweli.
Mbona mke wake alikuwa na mimba?
Ndiyo inavyosemekana yule mke alikuwa na mimba. Na hiyo mimba ilikuwa miezi 4. Na nasikia ishatoka. Sasa ndo sijui kama ilikuwa ya mkewe au alitoka naye huko nje akaja naye. Sijui lakini yule mwanaume
Ni kweli unachoniambia ndugu yangu?
kweli shoga yangu.
Hatari. Haya basi.
Mama, nimepata mchumba. Anavyoonekana yule mchumba ananipenda. Amesema kesho anakuja kutolea barua.
Kweli mwanangu.
Kweli, sasa nikudanganya.
Sio kama naongea hivi mwanangu nakudanganya. Ndio hayo mambo ya karagosi, mambo ya nini au vipi?
Achana nayo bwana, mama ashapita vikagosi, mimi nishasahau kwanza.
Kama kweli mimi nitashukuru. Ili hapa kijijini hii aibu ifanyeje? Ikome. Unasema shoga yangu.
Ndio hivyo.
Eh? Kila shoga yangu kila.
Kwa kesho hapo kuna mgeni ujiandae. Sio tena unakaa na vango zako za shamba.
Hamna shoga yangu nitaoga kesho.
Ah basi mimi.
Basi karibu na tupumzike pale kwa leo.
Haya sawa.
Karibu hapo. Mtihani. Mimi nafikiri imetokea kama bahati mbaya tu hii. Na mimi naomba iwe siri yako. Kwa sababu imetokea kama bahati mbaya. Alafu mimi nakupenda sana.
Au ndio maana mkeo amekuacha?
Hapana, nilipoachana na mke wangu, yaani kule niko na mke wangu sikuwa na tatizo lile. Na hii imetokea tu kama leo bahati mbaya.
Na kama Bahati mbaya, mbona watu wengi wanakuzungumzia vibaya?
Yaani kwamba kilichotokea leo ndo kwamba unajisikia kwa nani sielewa yani.
Sio kweli, sababu kila mtu anasema hivyo, na ndio maana huyu mkeo na ndio maana mwenyewe kashindwa kaondoka. Sasa ndugu yangu, kweli kwa namna hii utampata mwanamke gani? Watu wanazungumza bwana, mimi leo nimekuja kujionea.
Hayo ni maneno tu ya watu na hii imetokea tu bahati mbaya tu kwako wewe. Na huwa sina kawaida ya kuchukua wanawake kwa sababu toka nimemwacha mke wangu nafikiri ndio utakuwa mwanamke wa pili labda kukuchukua. Na nashangaa hii hali imejitokeza tu. Kwa hiyo mimi naomba kwanza nitunzie hii siri.
Labda ukitaka nikutunzie hii siri, unipe kiasi cha pesa, sababu umenidhalilisha. Nilivyotegemea sivyo ilivyokuwa.
Sawa. Ila tambua mimi nakupenda. Haya, ulikuwa unahitaji shilingi ngapi?
Angalau pesa angalau 100,000 tu inatosha.
Sawa. Mimi 100,000 sio tatizo, nitakupa. Ila naomba tu hili lililotokea hapa tuliache hapa hapa, na mimi na wewe tuendelee katika mahusiano yetu. Twende hapo chukua pesa hapo na nikutolea, lakini nakusisitizia tena uwe msiri wa hili.
Hapo tulipoeleweka, sisemi, nitanyamaza kimya.
Sawa, lakini usichoke, mimi bado nakupenda sana.
Na nitakuwa nakuja.
Sawa.
Lakini shoga yangu alionikuta makubwa.
Wewe tena ufisha na mambo.
Yule kanali si unamjua?
Shemeji yangu.
Yule shemeji yako. Mwenzangu kanifanyia mtiti hapa kati hatari.
Wewe tena ufisha na mambo.
Sio kishoshwana mambo shoga yangu, si unajua alimtongozaga yule shemeji yako.
Wewe shemeji yangu mimi?
Huyo kanali unamjua wewe. Mama nikipita mama kanipa 2000, mara 5000, mara si 10,000. Shoga yangu imenitokea puani.
Nikuaje?
Nakwambia kanianzia mtiti, nikakataa kwenda kulala naye.
Wewe.
Kanifanyia mtiti soa nchi hii. Yaani kukosa kaka yake singekuwaje. Kanga unambwa kanichania kanga ni balaa tu. Yaani kukosa kaka yake, yaani singekuwaje yule kaka. Hivi nina mpango wa kwenda kumshtaki. Yaani sina hata, yaani sina hata time naye.
Hamna bwana, usifanye hivyo. Shemeji yangu namjua, labda tu alipitiwa.
Kanizalilisha kutoka mimi sikumuomba, alikuwa ananipa mwenyewe. Kulala na mtu ni hiari, sio lazima.
Labda tu amepitiwa.
Mimi nataka nimkomeshe kabisa, nimkomeshe tabia ataiacha.
Kwani ushasikia pembeni kwa alishafanya kama hivyo? Labda alipitiwa tu kwako.
Labda nikuulize wewe.
Hamna, mimi nilipokuwaga kule shemeji yangu alikuwa mpole tu.
Sasa mimi kosa ndugu yake singekuwaje?
Ah.
Kwa hiyo unishauri vipi shoga yangu?
Ah, mimi siwaingilii mambo yako kwa ajili mimi nishatokaga kule kwao kitambo tu.
Ushatoka kitambo. Kwa hiyo kumbe shemeji yako tabia zake unamjua.
Nishatoka. Hamna, mimi nilivyomwachaga shemeji yangu alikuwa mpole tu, mstaarabu.
Mstaarabu. Basi ndio alionikuta ndo hayo shoga yangu. Mimi hata nikikutana naye, bora hata nikutane na simba, sio yule kijana.
Na wewe waachie ya watu hela.
Sasa ndugu yangu unapokuwa mtu unakuwa unajua tena. Kuna mwingine anashukuru Mungu, mwingine ndio hivyo labda.
Tatizo nini? Mbona umebadilika ghafla sana? Alafu nikija kuangalia kwamba wewe mimi sio mpenzi, wewe ni mchumba. Eh? Alafu unakuja hapa unaniambia kama ni swala la mawasiliano. Mara nyingi nakupigia simu yako haupatikani, sijajua tatizo ni nini. Nakuja hapa unaniambia kwamba uhitaji. Hebu nipe basi sababu nijue tatizo kubwa ni kitu gani hicho kifanya mimi kwako mpaka unashindwa kunielewa kabisa. Mpaka unabadilika, unafikia hatua hata mimi nashindwa kuelewa ni kitu gani kimeingia hapa kati, mpaka unashindwa kabisa kunielewa hata mimi ambaye kunijua kwamba nimekuja kwa jambo lipi Fatuma.
Mshamu. Mshamu.
Eh, dada.
Njoo mara moja.
Ah, shemeji.
Wewe baba.
Salama. Karibu shemeji.
Asante kwema kaka.
Niambie dada.
Chukua begi peleka chumbani kwangu.
Kwenda ndani. Peleka pale pale mlangoni.
Mimi nimekwambia sipo tayari na nina mambo yangu mengi ya kufanya na umekuja bila kunipigia simu. Kwa vile saizi ni jioni, twende tu ukapumzike, asubuhi uondoke.
Sawa Fatuma. Lakini fikiria kitu kimoja. Mimi hata sijafahamu kosa kubwa ni kipi yani mpaka sasa. Alafu isitoshe wewe sio awala, wewe ni mchumba. Na kama swala la mawasiliano imekuja bila kupiga simu, nilijaribu kupiga simu zaidi ya mara 5, simu sikupata, na sio siku moja. Napiga sana simu yako haipatikani. Nikafunga safari nikaja huku. Sasa nakuja huku tena mambo yanakuwa namna hii. Na hata sababu sielewi tatizo kubwa ni kitu gani. Bora niweke wazi na mimi nipate kujua. Mimi Na wewe sio
Sikiza nikwambie, usilete mambo mengi. Mimi nimekwambia sipo tayari kuishi na wewe. Yaani kabisa, sipo tayari kuishi na wewe. Nimeshakueleza, tafuta mwanamke mwingine uishi naye.
Fatuma. Fatuma. Fatuma.
Wewe mbona msumbufu? Mimi sipo tayari kuwa na wewe, si nimekwambia sipo tayari kuwa na wewe. Kwani hapa kijijini wanawake wameisha, tafuta wanawake wengine. Mimi sipo tayari kuwa na wewe kabisa yani.
Kwa nini umekuwa hivyo ghafla Fatuma? Unajua mimi nimetoka nyumbani. Alafu isitoshe kwamba hata mama nyumbani wanafahamu kila kitu kuhusu mimi na wewe jamani. Hivi ni wewe mwenyewe Fatuma, kweli ni wewe?
Mimi sikutaki, nikwambia chukua wanawake wengine, mimi sipo tayari kuwa na wewe. Miaka yote ulokaa huko, mimi sipo tayari. Wewe kuwa na mwanamke mwingine.
Una matatizo gani? Hivi huoni kwamba mimi nimeona una umuhimu kiasi gani kwangu mpaka nimetoka nyumbani na kuja mpaka huku?
Naomba usinimulike tochi, unaniumiza macho. Saizi ni usiku.
Ni kweli Fatuma, hebu angalia kwanza unachokifanya Fatuma. Ni mapenzi gani unataka mimi nikuoneshe kwamba ujue kama mimi kweli nakuhitaji?
Yaani hata kama ukinihitaji, mimi sipo tayari.